Bwana asifiwe. Wakristo nyote nawasalimu kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Mrs. Mwanjala. Niko hapa siku ya leo kuweza kuwapatia Injili kutokana na kitabu cha Kutoka mlango wa 7 fungu la 8 hadi la 24. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukushukuru, napenda kukuinua kwa yale yote makubwa umetendea. Baba yangu nakushukuru kwa sababu umeendelea kutawala na umeendelea kutuzingira na uwepo wako. Jehova, nakutolea shukrani za ajabu maana umeendelea kuwa mwema hata katika maisha yetu. Tazama ulimwengu jinsi umeingiwa na mapigo mengi. Yehova, naomba ukaweze kutulinda, ukaweze kutuhifadhi ili tukaweze kuinua jina lako, maana uko na uwezo kwa ajili ya maisha yetu. Tazama napoongea na watumishi wako ulimwengu mzima, naomba Mungu wangu kaendelee kuwashika mkono na kuwasaidia ili neno hili linapoingia katika moyo zao kaweze kupata kibali. Najua Baba utaniwezesha mimi nikiwa hapa mtumishi wako, naomba ukanivivie na Roho Mtakatifu. Ninaposema na watoto wako kaweze kubarikiwa na kuinuliwa jinsi babangu upendavyo. Na mimi nitafanya hivyo kupitia kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi, unaomba hata na kushukuru. Amen. Basi vile nimeendelea kusema ni kwamba tunaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 7 fungu la 24, na kichwa cha leo ni mapigo ya Wamisri. Kwa nini mapigo ya wapate watu wa Misri? Tunaona Wamisri walikuwa wameongozwa na Farao, na Farao alikuwa ni mtu mwenye roho ngumu. Na tunaona kwamba watoto wa Israeli walipokuwa Misri walipata mateso ya kila aina, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu aliweza kutuma Musa na Haruni ili akaze kusema na watoto wa Misri ili wakaze kuachilia watoto wa Israeli wakaweze kutoka na kuweza kuabudu Mungu wao katika hali ya uhuru. Lakini tunaona katika hilo fungu la 8 kuendelea mpaka hiyo 24, tunaona kwamba Farao ameweza kuwa na roho ngumu ya kuweza kukataa watoto wa Misri wasitoke hapo ili akaze kuwasaidia, maana hao walikuwa wanafanya kazi ya utumwa maeneo ya pale. Na pia watoto wa Misri hawakupata nafasi, Waisraeli hawakupata nafasi hata ya kuweza kumwabudu Mungu wao. Ndiposa tunaona kwamba Musa na Haruni wanatumwa na Mungu kwenda kuwatoa wana wa Israeli ili waweze kutoka na kuweza kuabudu Mungu wao kwa uhuru. Na naona kwamba Farao alipokuwa na moyo mgumu waliambiwa kwamba wafanye miujiza. Na tunaona kwamba Haruni na Musa walitupa fimbo chini na fimbo ikarudi nyoka. Lakini hiyo tunaona kwamba watu wa Farao wakawaambia kwamba nao wakaze kufanya uganga wao, lakini tunaona kwamba uganga katika wana wa Israeli haukuwa na nguvu. Maana tunaona kwamba nyoka ile iliyokuwa ya kina Musa ilimeza zile nyoka zingine za wale waganga wa Misri. Na pia tukaona kwamba pia walipata na pigo pia la kuwa maji yote katika visiwa vya Misri vilirudi damu. Na tunaona kwamba uvundo ukaenea wa samaki ambao zilikuwa zimeoza, na watu hata wakakosa maji kwa ajili ya ugumu ama kwa ajili ya roho ngumu ya Farao. Siku ya leo tunapoona kwamba sisi kama Wakristo tumepewa roho ya Farao, kuwa na roho ngumu, roho ya kosa kuachilia, roho ya kosa kuachilia watu wa Mungu waweze kuwa na uhuru wa kuweza kufanya huduma ya Mungu. Na naona kwamba hali hii ndio posa imeingia hata katika makanisa yetu. Naona kwamba tumepewa roho ngumu hata wakati tunaposema kwamba watu wa Mungu tunahitaji kumlilia Mungu kwa roho na kweli. Unaona kwamba watu wamejiwekea vizuizi, wamejiwekea mpaka, hawezi kuachilia roho Mungu akaweze kufanya kazi ndani yao. Ndiposa tunaona kwamba siku hizi kuna magonjwa yameamka. Tunaona sasa hivi tunapata shida ya janga la corona, watu wanateseka, watu wanaingia kanisani lakini wanaona bado hawana ule uhuru, wamewekewa mpaka fulani. Lakini sisi kama Wakristo tunaweza fanyaje ili hizi roho ngumu zikaweze kutoka? Ni kwamba tumlilie Mungu wetu kwa roho na kweli, hasa wakati huu ambao tunaenda kuomba ama tunaenda kufikia wakati wa mwana wa Mungu kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nahitaji kwamba tukaweze kuwa na roho zilizopondeka, ndiposa tukaweze kufa na Yesu na tukaweze kuvuka naye, ili tukaweze kupata Ni kwamba lazima uwe na uhuru wa kuweza kumwabudu Mungu wako, umlilie Mungu wako, na ndiposa kazi nyingi zikaweza kufunguka. Ndiposa naona kwamba hata leo ukimwambia mtu Bwana tutoe kwa ajili ya kufanya maendeleo, anakuwa na roho ngumu, anaona kwa nini nitoe, anaona kwamba ai, hichi ni changu, hakuna kitu kilicho chako. Ni kwamba vitu vyote ni vya Mungu na unafaa umpatie Mungu kile kilicho chake. Na unapokuwa katika hali ya kuvunjika, unaona Mungu anakupandisha ngazi ingine na hadi ingine. Mpenzi, ukiwa pale nje, jua kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza kufanya roho zetu ziwe laini na tukaweza kumwabudu huyu Mungu wetu. Kwa hivyo ni wewe utayarishe moyo wako, hasa wakati huu ambao unaokuja. Tayarisha moyo wako ili yule Farao ako ndani yetu akaze kufa, nasi tukafufuke na huyu na roho wa Mungu ili akaweze kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Ndiposa makanisa yetu yaendelee, ndiposa huduma ya Mungu iendelee. Tafadhalini wapendwa, nataka kuambia hivi, unapomwekea Mungu mpaka, unapomwekea Mungu chumba fulani, unaona kwamba hakuna uhuru wa kuingia na kuweza kufanya huduma yake kwa urahisi. Lakini unapojiachilia mbele ya Mungu, unakuta mambo mengine inafanyika hata na wewe unamshangaa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpenzi, ulipo pale nje, usiweke roho yako kuwa ngumu. Mwambie Bwana, ingia ndani yangu, fanya kazi yako jinsi babangu upendavyo. Bwana niwezeshe nikaweza kupita mapito haya. Bwana niwezeshe nikaweza kukufanyia hili na lingine. Na Mungu ako na uwezo wa kukufanyia hivyo mpenzi. Kwa hivyo siku ya leo napenda kukwambia kwamba roho ngumu tuache. Hebu tumpatie Mungu nafasi. Hebu tumwachie Mungu akatufanyie kazi ndani ya maisha yetu. Ndiposa magonjwa yatoweke, ndiposa matatizo yaondoke, ndiposa shida ziondoke. Unapokuwa na roho ngumu, unaleta shida, unaleta matatizo, unaleta matatizo katika hata community, unaletea watu changamoto kwa sababu ya roho yako kuwa ngumu. Pale kijijini unapopata na shida, watu watasumbuka kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu mwenye roho ngumu, si mtu ulikuwa unaenda pamoja na wengine. Unakuta unafanyisha watu kazi ambayo haitakikana kufanyika. Unaona kwamba watoto wa Misri ule uvundo uliwasababishia wengine, hata si ajabu walikufa na matatizo, walikufa na mafua. Lakini walipokuwa kwamba kama wangekuwa na roho ya urahisi, wangeachilia watu wa Mungu wakaenda kufanya kazi yao, lakini kwa ajili ya ugumu wa roho zao wenyewe ndiposa mateso haya wakapata. Hasa tujifundishe hivi, kuwa na roho ngumu kunaweza kukuletea matatizo, kunaweza kukuletea shida. Na ndiposa tunasema kwamba wapenzi wenzetu, tunapoenda katika njia moja, hebu tufuatane na hao wa njia moja ili tukaweze toka katika shida. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zangu, ni kwamba siku ya leo tujifundishe kwamba tumtegemee huyu Mungu ili roho zetu zikaweze pondeka na tumwishie huyu Mungu mwenyewe, ili Yesu Kristo anapokufa nasi tukaweze kufufuka na yeye na tuweze kuwa na uhuru hata kumfanyia Mungu kazi. Maana mwana wa Mungu peke yake ndiyo atakayetuweka huru. Mwana wa Mungu peke yake ndio ataondoa mauti. Mwana wa Mungu peke yake ndio ataondoa hizi shida ambazo tuko nazo. Na tukimkaribisha basi ataketi naye atatufanyia huduma kuu. Kwa hivyo achilia roho yako siku ya leo mpenzi. Achilia Mungu aingie ndani. Achilia Bwana aketi ndani. Achilia Bwana afanye nafasi katika ile nyumba yako. Achilia Bwana afanye nafasi katika ile ndoa yako. Achilia Bwana afanye nafasi katika mahali pa kufanyia kazi. Naye Mungu atakusaidia na utakuta matatizo yote atakuacha na utamwishia Mungu mwenyewe. Usife moyo mpenzi ukiwa pale nyumbani. Mwambie Mungu nakuhitaji. Mungu nakuhitaji ili nisije patwa na matatizo, ili nisije patwa na shida. Basi Mungu anaweza kuingia ndani na kufanya kazi ndani yako. Unapoambiwa na wenzako, jamani twende njia hii, basi kuwa mtu wa kuvunjika na ukashikane na wengine. Usiwe mtu hata wa kubisha, usiwe mtu watu ule wa kulalamika. Mwambie Bwana mimi niko hapa, nahitaji unitumie. Naye Mungu atakutumia na utaona Mungu vile atakavyofanya kazi katika nyumba yako, katika watoto wako, katika familia yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hayo Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwaonekania na zaidi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukushukuru, napenda kukuinua, maana wewe ni Mungu peke yake ambaye unayestahili. Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Tazama Mungu wangu, kaze kutusaidia ili roho zetu zikaze kupondeka, ili mwana wa Mungu akaze kudumu ndani ya moyo wetu, na zaidi ya hivyo tukaze na mbele naye. Baba yangu, tusaidie, tuendelee roho ngumu ili tukaweze kulishia jina lako na kulitukuza milele na milele. Naamini Baba utafanya hivyo kwa watoto wako kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba hata nakushukuru. Amen. Asante.